Wanga, nafikiria wewe ni single mama kama mimi Sylvia, haunanga mzee wewe. Wanga Gladys, hata jina ya Wanga sijui ulipata wapi juu huyo mwanaume huyo bwana muliachana. Unazunguka dunia unatafuta nini? Hiyo pati mko na wanaume, kwani hujawapata?
Wanga anasema analinda ground na alindi pande yake, analinda kwingine. Mara anaenda Masaini huko analinda huko na huko hakuji na hebu angalia venye tuko. Hii sio mara ya kwanza, maji imejaa mara kadhaa na hajawahi kanyaga.
Mimi nataka kuongea na Gladys Wanga. Siongeangi lakini leo naongea. Leo nakwambia wewe Gladys Wanga. Weka hiyo kitu yako chini. Orengo hataki umtolee. Orengo anatolewanga. Lakini umtolee.
We ne.
Yako ni expiring. Tafuta wale vijana wenye natembea nao lakini mtoe Orengo achana na yeye. Huyo ndio tuko naye na huyo ndio tumekataa kama wamama. Na kama umeshindwa mtu mwenye anakutolea ukikutuma kwa Orengo, kuja tukupe vijana waka hapa.
Ajimi mwenyewe.
Ajimi wenya Yanga. Ye mwenyewe alikuwa mpaka baba hakuwa anamwacha hivi.
Kabisa kabisa.
Baba hakuwa anamwacha. Ukiona wameshikana na babu na Sifuna, washajua pali Kenya inatuelekeza.
Kabisa.
Ng'ombe ingine ile matako kubwa ati Gladys.
Mwenye atacheza na James Orengo Luoland, Luoland kitaribika. Hapa Luoland yenye mkono ujinga hapa itaribika. James Orengo lazima iheshimiwe bwana. Mtu amepigania devolution ni James Orengo. Wakati Gladys Wanga bado alikuwa anajui hata kujipanguza hapa.
Wanataka kumimpeach.
Then yeye ndiye anakuja kubishana na James Orengo. Wakati James Orengo alikuwa anapigania multi-party, yeye bado alikuwa anaweka uwanja kwa macho. Wakati James Orengo alikuwa anapigania freedom of speech, expression, Gladys Wanga bado alikuwa slay queen.
Ulimwona?
Huyu ndio mtu anataka kubishana na James.
Guys, welcome back to our YouTube channel. And of course, bado siasa zinaendelea bwana, na zinaendelea kukua moto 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 each and every day. Wakati sisi tunaandamana huko juu ya fuel, kuna watu wenye wanahangaishana huko bana. Especially ODM manze, it is becoming bad and bad. So of course kuna Gladys Wanga and James Orengo manze. So these two governors, one from Homa Bay and the other one is from Siaya County. They are attacking each other actually. So inakaa ni kama Gladys Wanga aliongelesha James Orengo vibaya, akamtusi nini nini. And you know James Orengo is a very old person when it comes to politics in Kenya. So of course James Orengo naye hakumweka pia akampatia jibu bwana. So alafu and of course you know that James Orengo is in the part with Sifuna, and Sifuna, of course, you know they are with the Gen Zs, and of course you know many Kenyans are of course with the Gen Zs and they are also supporting Sifuna. So wamecome out manze kutetea Sifuna. They are saying that Gladys Wanga also did wrong. Of course kuna pia watu wenye wanatetea Gladys Wanga and all that, but mostly ni Gladys Wanga is being attacked online pale na Wakenya wamekasirika sana na mambo yake ya kuingilia Sifuna each and every time. So I want us to watch some of the videos, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel through the till number. See you after these videos.
James Orengo.
Kabisa.
Afanye nini?
Respect.
Afanye nini?
Respect.
As usual kidi songa songa by on some umwanda way. Nasema Orengo ni Siaya ni two term.
Two term. Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Oriati B. Nataka kuambia Gladys Wanga. Wakati James Orengo alikuwa anaanza siasa bado ulikuwa high school. Wakati James Orengo alikuwa anapigania multiparty bado ulikuwa unakatiwa. Bado ulikuwa unaitwa kwa nyuma ya tent ama kwa nyuma ya fence ya kwenu. Sisi tunasema Siaya County na Luoland at large, James Orengo tunajua. Na James Orengo lazima heshimiwe. Na James Orengo yeye ndiye atatuambia way forward mali tunaenda. Sisi mwenye atacheza na James Orengo, Luoland kitachomeka. Luoland kitachomeka. James Orengo ndio baba mwenye tumebaki nayo. So Gladys Wanga, wakati unakojoa kojoa polepole. Wachana na James Orengo. James Orengo ni mtu wetu na huyo ndio mtu tunatambua Luoland. Na James Orengo, kama Ruto ndiye anaogopa James Orengo. Who is Gladys Wanga? Kama Ruto ndiye anaogopa James Orengo. Who are those MCAs? Mayor MCAs.
Who are they? Who are they?
Gibberish MCAs.
Hey
Kitu ya Orengo na Wanga, this is what I'll say. I had to do a deep dive to understand where all this started. I think it's very unfair for women to cry foul when they are attacked using sexual terms, but when they do it to men in politics, it is okay. Because there are some very pretty bad things Wanga said about Orengo. And apparently, hii ndio siasa ya Luo Nyanza. Wanapenda kuongeleshana tu hivi. So when Wanga did it, why didn't we hear an uproar? Why didn't we hear us saying, "Oh boy child, why would you attack her?" Because Orengo is a very senior Luo Nyanza leader. Like, that's a leader you don't even say some things. Like, I am embarrassed when I was being translated what Wanga said. But when Orengo returns the favor, "Oh, you cannot attack her." Hapana, by the ukiamua hiyo ndio direction munaenda na mwanasiasa mwenzako kwa area yako, mkiamua mnapelekana huko, usianze kutulilia hapa maneno za women. Ah, ah. Respect yourself first if you want to be respected. That's all I'll say.
Wakati Gladys Wanga na bloggers wake walikuwa wanatusi James Orengo, gavana wa Siaya, yaani watu walikuwa wanasherekea, watu walikuwa wamenyamaza. Juzi James Orengo aliamua tu aende Homa Bay Oyugis, yeye pia aretaliate na kuambia bwana sahii women's right, kila mtu ametoka nje, wanaleta impeachment motion, wanaambia MCAs wa Siaya kwamba watable impeachment motion wa impeach Orengo kwa sababu alitusi Gladys Wanga, ametusi chair, sijui chairperson wa ODM, ametusi wa mama, sijui nini. My friend, wacheni mchezo na muache ujinga. These all leaders wako the same. Gladys Wanga pia, yeye pia alitusi James Orengo. Ya, si hata James Orengo pekee, amekuwa akitusi watu wengi na hii mambo tu mbaya mbaya tu. Hata Gachagua alikuwa anatusi sijui the balls imefanya nini, wamezeeka, vitu zao zimefanya nini. So the same same way James Orengo pia ameretaliate, nayo ni mbaya. Wacheni mchezo bwana. So Gladys Wanga na your bloggers na the women mmelipa, please, there is nothing like that. Mi naona tu game iko sawa, game iko equal. First half iko sawa, ende second half. Mkitusiana James Orengo, yeye pia atawatusi. Hakuna kitu.
When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. And I said it when we were in Siaya, that devolution was the most important feature of this new constitution.
I feel that Baba manze used to carry so much. Yani alikuwa na kama ni these people alikuwa na deal na these people manze, it was crazy, man. Alafu Baba knew how to balance kwa sababu all these people, Sifuna was in ODM, Gladys Wanga was in ODM, Orengo was in ODM. All these people used to be in ODM. Na hakukuwa unasikia drama kama hizi, people attacking each other. No, you will hukuwahi sikia. Sifuna was the longest serving secretary general as much as I know when Baba was there. Sasa Baba amekufa tu hivi kidogo, hata mwaka haijaisha. Oh, sijui mtoto wake anatusiwa. Oh, sijui James Orengo. Oh, a lot of drama. This is crazy, man. Hata mwaka haijaisha, by the way. Na Baba used to know this thing. And actually one thing about Baba that I know was good about him, he believed in freedom of speech. Yeah? Na alikuwa ameacha tu watu wanaongea bana venye wanataka, because kila mtu anafaa kurespectiwa na what he or she says. Si ati mtu akisema one thing against what you think, oh, unaanza kumwattack ama unaanza kukasirika. No. Freedom of speech bana, everyone has to speak whatever he thinks. Tell me your opinion down there in the comment section. Of course, don't forget to subscribe, don't forget to like. And just in case you want to support the channel, that is the till there 3652967. See you in the next video. I love you so much, my people. See you.